Thamani yako iko juu, sema uko na watu wasioweza kuiona. Kitumbua cha shilingi 200 pale kwa mama ntilie, hicho hicho hivyo hivyo kilivyo, ukienda airport kinauzwa shilingi 2500. Ukienda VIP hapo hapo airport, kitumbua hicho hicho kinauzwa mpaka shilingi 5000. Ili ushibe vitumbua hapo airport, walau uwe na shilingi 50,000. Na wakati hiyo shilingi 50,000 ukienda nayo kwa mama ntilie, unaweza mpaka kununua na masufuria yake ya kupikia na chenchi ikabaki. Thamani ya kitumbua inabadilika kulingana na mahali kilipo. Hata kwa watu ni hivyo hivyo. Kuna mtu anakuona wa nini, na wakati kuna mtu mwingine anawaza atakupataje. Kuna sehemu wanakuona mbuzi tu mla mazao ya watu, na wakati kuna sehemu ukienda wanasema bora umefika, wanafurahi kukuona. Kuna sehemu hawawezi kula chakula mpaka ufike, na wakati kuna sehemu nyingine wanasubiri uondoke ndio wale chakula. Usipoondoka awali. Yote haya lengo langu nataka nikuambie nini? Nataka ufahamu kwamba vitu vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu ni vya thamani sana, na wewe pia ukiwemo. Naam, vitu vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu ni vya thamani sana, na wewe pia ambaye unanitegea sikio kwa sasa ukiwemo, wewe pia ni wa thamani sana. Mungu hajawahi kuumba kitu kisichokuwa na thamani. Chochote ukionacho kwenye hii dunia kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu kina thamani sana, wewe pia ukiwemo. Thamani ya mtu inapandishwa au kushushwa na watu wanaomzunguka. Thamani yako inashushwa au kupandishwa na watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo kama hapo ulipo umezungukwa na watu wasioona thamani yako, ondoka ukatafute mahali ambapo watu wataona thamani yako. Kuna watu wanakuhitaji sehemu fulani, nenda huko kawatafute, hakikisha unawapata. Ndiyo, kuna watu wanakuhitaji sehemu fulani, nenda huko kawatafute, hakikisha unawapata. Bila shaka umepata mawili matatu ya chakula cha ubongo, utakuwa umeambua ambua. Na kushukuru kwa muda wako na kushukuru kwa sikio lako. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.